Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Vipi dada, kuna mtu amefariki?
Ni sawa na mtu kufariki tu, maanake jambo lolote baya waweza ukasema hilo neno. Haya, hiyo nguo gani uliovaa?
Dada bwana, sasa nguo gani kivipi? Si nguo tu hii kama ya kawaida. Tena hii ni kama ile ya kwako.
Wewe uone ilivyokubanabana hivi, eh?
Niambie tu kama haijanipendeza. Sio imebana wapi? Au haijanipendeza? Eti. Niambie tu kama haijanipendeza.
Imekupendeza, imependeza sana, lakini haijampendeza Mwenyezi Mungu. Ndiyo, haijampendeza Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wamelaaniwa wanawake wanaovaa mavazi ya kiume na wamelaaniwa wanaume wanaovaa mavazi ya kike. Sasa wewe kwa ulivyo hapa, si kama vile haukuvaa nguo ya stara. Uchukue baibui uvae, uwe umejistiri, unafurahisha Mungu wako.
Sasa hii baibui nguo pana hii jamani. Tena inanipa hatua kabisa natembea. Sasa hapa baibui wapi na wapi jamani?
Ya Rabbi, okoe waja wako hao. Haya.
Sasa hii nguo jamani ina kasoro gani? Eti. Inambana bana inambana bana hapa. Tu nivae. Nimejifunga na ushungi hivi.
Hamvipi weye? Maana siku hizi kunchomoka. Jana we nipiga mapigi, mwili wote hapa nilipo miani tafuna.
Wewe huna adabu siku hizi. Na humu ndani watu wote nataka niwatie adabu mnyoke sawa sawa.
Mtume, hausitazi huku na uguya wa. Mbona hakuwa hivi weye?
Nataka kujua ustazi umeutoa wapi?
Niacha! Wenda wa. Rudi huko. Rudi huko, siku naambiwa usiawe weye. Wenda wa. Rudi huko, siku naambiwa usiawe weye. Mama yangu aliyenizaa, kibarua kiotesha miba hichi. Wataka nikoseza sukari, rudi huko. Hey, jamani.
Subhanallah, subhanallah,
Njoo huku, rudi. Mtume wangu, ushakosa kibarua mie. Maisha siyo tena haya. Siyo.